Ambapo Young Africans watacheza dhidi ya KVZ mashindano ya NMB Mapinduzi Cup. Na hapa tuko na kocha wa Yanga. Tutaanza naye kwa kuzungumza naye kuelekea mchezo wa kesho. Wao kama Yanga wamejitayarishaje? So coach, tomorrow you're going to play against KVZ NMB Mapinduzi Cup. So we want to hear about your preparation till now. So you're welcome.
Thank you. Habari za mchana. Well, for us, this week was a week to return back to the work. We gave a small pause for all. First of all, thinking about the players for sure, because the season when we start and tomorrow we start the competition will be very, very tough. So we thought since Taifa Stars is in the AFCON, so we have 6 players involved, and there is a break in the league, and we gave that holidays. So it's important for sure. Tomorrow we are not with full power, but we are come back. We are come back, and it's very important to come back gradual. For sure, tomorrow we have a competitive match with a team from Zanzibar, a special match for sure. A team who already play a match in the competition, so we must to be able and as I said, return focus in our performance, in our ideas, develop, increase our fitness, and also introduce, because we have new players also in the squad, and it's important have that experience step by step with our team, our ideas, our model, and for sure our mood inside the squad. So that's why it's so important to be here for that tournament, who represent, have a huge meaning, and we want to be here also to represent Yanga in the best version.
Walikuwa likizo kwa muda, kikosi kimerejea tena. Kuna wachezaji kama sita hawapo katika kikosi, lakini wachezaji wengine wapo, na bila shaka kesho haitakuwa mechi rahisi, lakini watatumia pia mashindano haya kujiweka sawasawa pia, na kama unafahamu kwamba mashindano sio mepesi, na wao pia wanahitaji kurudi kwa maana kuwa katika ile nguvu yao kama Young Africans. Kwa hiyo NMB Mapinduzi Cup bila shaka ni sehemu nzuri pia ya wao kujiweka sawasawa, na kila kitu kitakuwa sawasawa pia.